Wewe ni mtakatifu.
Haleluya.
Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu.
Takatifu.
Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe Bwana, wewe ni mtakatifu. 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 Wewe Bwana Yesu. Wewe ni mtakatifu. Inua mikono yako mwambie, wewe ni mtakatifu. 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 Wewe ni mtakatifu.
Mungu mtakatifu sana. Mungu mtakatifu sana. Mungu mtakatifu. Wewe uliye mwaminifu, hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Tumekuja tena. Tumekuja tena kuhudhurisha nafsi zetu kwako. Tumekuja tena kunyenyekea mbele za uso wako Jehova. Tumekuja asubuhi ya leo. Tumekuja tarehe 5 ya Jumapili ya mwaka 2025, wiki ya kwanza ya mwaka. Tumekuja tena Bwana. Umetupa kibali kuwa hai. Umetupa kibali cha kukuabudu. Tuko hapa kuhudhurisha nafsi zetu kwako. Jifunue Mungu jifichae, ukaonekane juu ya kila mmoja anayekutamani. Kutana na haja ya mioyo yetu. Kutana na haja ya moyo wa kila mmoja. Kutana na nia iliyo njema inayokutafuta wewe. Tuko hapa Bwana. Tuko hapa tena. Tumekuja tena, tumekuja kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hebu piga kelele, sema amen. Sema amen. Sema amen. Nataka nizungumze nguvu iliyojificha katika shukurani. Kuna nguvu iliyojificha katika shukurani. Hiyo shukurani ikitokea ikagusa moyo hata wa mwanadamu, anaweza kupata vitu vilivyojificha, alivyovificha. Shukurani ni maombi yenye nguvu kuliko maombi ya kuomba unatamka unataka kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua wenye hekima shukrani kwao ni silaha. Mtu anaweza kukupa kitu kadogo hapo akasema asante sana, Mungu akubariki, nashukuru sana. Sema kidogo tu bwana hicho, asante, kikubwa hiki. Hapa kuna shilingi 500 tu nitaongeza, alafu shida yangu itaisha. Utashangaa nasema chukua na yeye mimi. Shukurani. Haleluya. Shukurani ni silaha. Shukurani hufungua vifungo vya moyo wa mwanadamu. Shukurani Hufungua moyo wa Mungu na kuachilia vitu ambavyo ni mahitaji ya mtu ambaye hakuomba kwa kumdai Mungu. Wafilipi sura ya 4, hebu nisome Wafilipi mstari mmoja tu Paulo aliusema. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Mara nyingi sana tunausoma. Amezungumza mambo matatu muhimu sana. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Anasema ukisali, yani ukatembea kwenye taratibu za ibada. Kusali ni kutembea kwenye taratibu za ibada. Hata liturujia pia watu wanafanya, nasali. Lakini anasema ukachukua hatua zaidi ya kusali, ukaomba, usisahau kumalizia na shukurani. Shukurani ndio inafunga kila aina ya tendo la imani, ni hitimisho. Kama vile ambavyo tunasema amina. Ukiomba, hitimisho la imani kwamba umeamini, unapaswa fanye nini? Ushukuru. Kama kuna mambo ambayo hayapewi kipaumbele na kanisa leo, moja ya hayo mambo ni shukurani. Watu wachache sana ambao kwa sababu ya kutokujua shukurani wanafanya kitu kama cha ziada. Na unajua hata shukurani, wakati mwingine tunatoa sadaka ya shukurani, mtu anachukua tu hata 500 anakwenda kutoa nini? Kwenye shukurani tunapaswa, kama ni pesa, kama ni sadaka ya shukurani, unapaswa utoe sadaka yenye nguvu kweli kweli, kwa sababu Biblia inasema atoae sadaka za shukurani ndiye anayefanya nini? Anamtukuza nani? Mungu. Zaburi ya 50:23. Atoae dhabihu za shukurani ndiye anayemtukuza Mungu. Haleluya. Kwa hiyo shukurani ni kipaumbele cha Mungu, kwa sababu shukurani ndiyo inayodhihirisha moyo na fahamu za mwanadamu kwamba anatambua mambo ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yake. Sio kule kwa kusema tu, Baba, najua unatenda, najua unatenda. Lakini unapokwenda kwenye shukrani, unaingia kwenye tendo lenye nguvu zaidi ya kuomba. Mambo ambayo Mungu ametuhimiza kwenye neno lake tunatimiza na kuyafanya. Lakini sikiliza, ndani ya moyo wa Mungu, haja kubwa ya moyo wa Mungu kuliko mambo mengine yote ni shukurani. Kwa sababu yeye hapokei pesa zetu tunazotoa. Pesa zetu ni kipimo cha kumpenda Mungu, lakini unapokwenda kwenye shukrani zinakwenda moja kwa moja kwenye kiti chake cha enzi. Kwa nini? Ndani ya shukrani kuna nguvu kubwa ya kuponya. Yaani ukimshukuru Mungu, Mungu anaweza kushuka akaponya. Hata kama ulikuwa unaumwa akakuponya. Unaweza ukaomba kwa ajili ya uponyaji, ukaomba kwa ajili ya kupata uhuru fulani ambao adui amekubana mahali fulani. Mungu asijibu kwa wakati huo unaotaka. Lakini sikiliza nikwambie, ukaingia sasa kwenye tendo la shukrani kwamba Mungu asante kwa sababu hii shida ambayo iko ndani yangu ulishaimaliza. Natoa na sadaka yangu hii kwa sababu mimi ni mzima. Nasema hivi, unapona dakika ile. Nimesoma kwenye Biblia, shukrani ina nguvu ya kufufua wafu na vitu vilivyokufa. Shukrani ina nguvu ya kutoa pepo. Ndani ya shukrani kuna nguvu ya kubadilisha maisha ya watu toka tabia fulani na kwenda tabia fulani. Mtu mmoja aliyesimama tu. Hata kama wewe ni mzazi, una familia, una watoto ambao wanakusumbua, usiende kila siku kuomba mahitaji yale yale ya watoto wako yale yale. Siku moja simama na sadaka yako mbele za Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru kwa sababu umebadilisha wanangu. Wakati huo umemwacha kavuta gongo, kanywa gongo, yuko kitandani hajaamka hata kuamka. Utaona kuna nguvu.
ya kubadilisha maisha ya watu. Nikupe mfano mmoja kwenye Biblia, Yohana sura ya 11 mstari wa 41 mpaka 44. Yesu wakati huo akifanya huduma ya kumfufua Lazaro aliyekuwa amekufa, amezikwa, amekaa kaburini siku 4. Ni mtu ameoza, ananuka. Mstari ule wa 41 anasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Lazaro yuko kaburini, maiti iko kaburini. Lakini Yesu anasemaje? Ninakushukuru kwa sababu umefanyaje? Alikuwa ameomba? Alikuwa ameomba? Alikuwa hajaomba. Ametanguliza shukurani. Anasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu umenisikia. Hapo hajaomba. Anamshukuru Mungu kwa lile wazo la ndani na ile nia ya ndani ya kutaka Lazaro afufuke, kwamba Mungu amesikia, kwa sababu ile hatua ya kwenda kaburini na kusema ondoeni jiwe na ondoe jiwe ilikuwa ni nia na hamu ya moyo wa Yesu Kristo kwamba Lazaro afufuliwe. Sasa anasemaje? Sitaomba afufuliwe kwa sababu hata nia yangu Mungu anaijua. Baba kama Baba anasema ninakushukuru kwa sababu umenisikia. Anasema hivi, nami najua wewe wanisikia siku zote, kwa hiyo ninakushukuru. Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria, mimi ningeishia tu kwenye shukrani, lakini nasema haya hey, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni. Sasa sikiliza hapa, kuna watu hawaelewagi hapa. Yesu hapa hakuomba kwamba Lazaro fufuka. Hakusema Lazaro fufuka. Yeye alimshukuru Baba kwa sababu amemsikia. Haja ya moyo wake ni Lazaro afufuke. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anasikia na anajua mawazo ya mwanadamu ulio ndani ya moyo wake, akasema ninakushukuru kwa sababu umenisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena huwa unanisikia. Lakini kwa ajili ya mkutano huu wapate kusadiki, hakusema Lazaro fufuka. Sema Lazaro, kwa sababu Baba amenisikia, njoo huku nje. Alimshukuru Mungu kwa ajili ya kufufuka kwa Lazaro kabla hajafufuka. Aliushukuru muujiza ambao kwa imani alikuwa ameuona kwamba tendo la kufufuliwa kwa Lazaro limefanyika, na sasa ili hitimisho la kufufuliwa kwa Lazaro liweze kufika mwisho, Lazaro atoke, akamshukuru Mungu. Halafu akamwambia, kwa sababu Lazaro ulishafufuka sasa, mimi nimeshamshukuru Baba, toka huko nje. Sijui kama unanielewa ninachoongea. Kilichofanya kazi ya kumfufua Lazaro ni shukrani. Samueli ya kwanza 16 mstari wa 14 mpaka 17. Na kama unaandika, andika mstari wa 22 na ule wa 23. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu takapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Mstari wa 22. Kisha Sauli akapeleka kwa watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Sikiliza vizuri, Daudi hakuomba hapa. Daudi hakuomba hapa. Unaweza kumshukuru Mungu kwa njia tatu. Njia ya kwanza, unaweza kumshukuru Mungu kwa kutoa sadaka. Ndio ile Zaburi ya 50:23, kwa kutoa sadaka. Unaweza kumshukuru Mungu kwa kuimba. Unapoimba maana yake utapiga vinanda, vinubi, zeze na matari. Lakini unaweza kumshukuru Mungu kwa kuomba kwa maneno. Kasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele, umetenda mambo mengi kwangu, sina cha kukulipa, sina cha kurudisha kwako, bali pokea shukrani za moyo wangu, maana nimeona umetenda makuu kwenye maisha yangu, umenipendelea, sina sifa ya kufanyiwa mambo hayo, lakini umefanya kwa mapenzi yako wewe, kwa kusudi lako wewe upate kutukuzwa kupitia maisha yangu. Ninakushukuru Bwana kwa kuomba. Maana yake kwa maneno. Kwa unaweza kumshukuru Mungu kwa kutoa sadaka, ambayo sadaka inakufanyia agano la shukrani unaipeleka mbele za Mungu. Sasa unajua ile sadaka ya shukrani inabadilika, badala ya kuwa sadaka ya kawaida inatengeneza agano juu ya yale maneno utakayosindikiza na ile sadaka kwa ajili ya hiyo shukrani yako. Kwa hiyo hii ya kutoa sadaka inakuwa zaidi ya ile ya kuimba, inakuwa zaidi ya ile ya kuomba kwa maneno, kwa sababu yenyewe ya sadaka inakuwa na agano ndani yake. Sadaka yako inakuwa ni shahidi ya ile shukrani uliyoifanya kwa imani na kwa tendo na kwa kusema. Alafu unaweza kumshukuru Mungu kwa kuimba matari, vinubi na zeze na vinanda na kuimba kwa sauti. Vyote vinakwenda pamoja, lakini mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza kumshukuru Mungu kwa kuomba kama nilivyotoa mfano dakika chache zilizopita. Sasa hapa Daudi yeye alichokuwa anafanya, mapepo wakipanda kwa Sauli, alikuwa anapiga kinanda, naimba, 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 anamtukuza Mungu, anamtukuza Mungu, afu wale pepo wanaondoka. Kwa hiyo shukrani ni hitaji la moyo wa Mungu. Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 8 mstari wa 7, nitasoma mpaka ule wa 18, kama unaandika nitasoma haraka. Kuna kitu hapa tuangalie. Anasema hivi mstari ule wa 7, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu akuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima. Hapo sasa hawajaingia Kanaani. Sema Mungu anakwenda kuwaingiza. Hapo sasa hajakupa pesa, Mungu anakwenda kukupa pesa. Hapo sasa hujajenga nyumba, Mungu anakwenda kukujengea nyumba. Sikiliza sasa, kwa sababu unatarajia kwa imani kwamba utapokea hivyo vitu, Mungu anakwenda kukuinua na kukufanya mtu mkubwa. Mungu anakwenda kukuinua na kulikuza jina lako. Nini kinafuata? Anasema hivi, nchi ya ngano na ya shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi yenye mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, kutoka kwenye dhiki na tabu, kutoka kwenye omba omba, hata daladala kupanda ni kwa shida, unaomba lifti. Mungu anakwenda kukuingiza kwenye nchi ambayo utayasahau yote hayo. Nini kinafuata? Sikiliza vizuri, ninatabiri kwa ajili yako, wewe unafikiri nahubiri tu. Anasema hivi, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Nawe utakula ushibe. Alafu anasema hivi, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari sasa, usimsahau, usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Anasema aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, pate kukutweza, pate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Yaani umepita katika magumu ambayo yamekufanya umwage machozi, usitembee kwa maumivu, kwa kudharauliwa na kudhikika dhiki kubwa na kudhalilika na kupuuzwa. Anasema hapo usiseme sasa moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Sasa hapa kwenye kumkumbuka alishazungumza utamshukuru, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sasa unaona anasema kwamba Mungu anakupa nchi nzuri ili afanye agano, na wewe utamtolea Mungu sadaka nzuri ili kufanya agano. Ufunuo kule mbinguni sasa, kule mbinguni, Ufunuo sura ile ya 11 mstari wa 15, yani usome mpaka ule wa 17. Anasema hivi: malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema hizo sauti, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake. Manake sio wa shetani tena, naye atamiliki hata milele na milele. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifurifuri, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuweza kuthibitisha kwamba ufalme wa Mungu ndio unaotawala, na ili kugongomelea muhuri na uthibitisho kwamba hilo jambo limekuwa, wale wazee 24 wakasema, tunafanyaje? Tunakushukuru Bwana Mungu wetu, kwa sababu ufalme wako na uweza wako, mamlaka yako yamekuwa. Swali linakuja, Mkristo wa leo, wewe Mungu akifanya unafanyaje? Toka Januari unapumua, unaishi, unakula, unakunywa, unaamka. Wengine wanalala hawaamki. Unaingia ibadani, unatoka, unapanda daladala hizo hizo ambazo wenzako wanapinduka, unavunjika miguu. Wewe uko na miguu yako tu sawa. Unasemaje? Unasema nini? Njia pekee ya kumtukuza Mungu yenye nguvu ni shukurani. Na ndiyo njia inayoshusha uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Ndiyo inayomuunganisha mwanadamu na ule uwepo wa Mungu. Watu wengi ambao hawana shukurani mbele za Mungu ni wakavu, wakavu, wana ukame. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakame. Unajua kwa nini? Kinyume cha kumshukuru Mungu ni kulalamika, ni kunungunika, ni kutokuwa na amani, kosa furaha. Wakati Mungu anafanya mambo mengi tu, hajafanya tu hilo moja au mawili, kwa sababu wakati wake bado. Unapaswa umshukuru Mungu kwa ile hata kulala kitandani, unaamka, unapumua, unakula. Wengine wakila chakula kinapitiliza, wanawekewa maji ya kuongeza mwili nguvu. Sisi tunakuja hapa tunaimba tu.
Umekuwa pamoja na sisi. Wengine hawawezi. Kuna wengine walitamani wangeiona 2025, hawakuiona. Wengine walikufa siku ya mkesha ya mwaka mpya. Wanataka wauone ile dakika moja ya tarehe moja, ile saa 6 na dakika 1 hawakuiona. Hajafanya mambo mengine unayotaka na kuyatamani, lakini amekufanya uone mwaka 2025. Na kwa nini amefanya uone mwaka 2025? Anataka yale ambayo hajamalizia. Mungu akianza kazi njema huwa anaimaliza. Yale ambayo hajamalizia ayamalizie kwenye maisha yako. Lakini wewe unafanya nini? Nataka kumshukuru Mungu. Nyakati ya Pili sura ya 5, Biblia inazungumza jambo moja zuri sana hapa. Anasema hivi kuanzia ule mstari wa 11 mpaka wa 14. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwepo walikuwa wamejitakasa, wala hawakushika zamu zao. Nimesema shukrani huwa inavuta uwepo wa Mungu na kuwa karibu na mtu. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja kwa kumsifu Mungu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, nyumba ya Bwana. Hawakuomba, hawakuomba. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Siku moja tutakaposimama tukamshukuru Mungu mahali hapa, shukrani zikapenya zikafika kwenye kiti cha enzi, sitakuja kusimama hapa madhabahuni nihubiri kama hivi leo. Iko siku inakuja, tukielewa, iko siku inakuja. Asema makuhani hawakuingia madhabahuni kwenda kuhubiri. Wingu lilishuka. Maana wamemshukuru Mungu. Walawi makuhani wamejitakasa na waimbaji wameshika vinubi, matoazi na vinanda, wakiwa kama mtu mmoja waliopatana. Biblia inasema hivi, wingu likashuka, utukufu wa Mungu kashuka. Sasa hapa wamemshukuru Mungu kwa njia ya kuimba. Maana hawajaomba hapa, sijaona wakitamka maombi. Ila wao wamemshukuru Mungu tu. Haleluya. Mshukuru Mungu tu. Zaburi 33 mstari wa 2 anasema hivi, mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Anaendelea anasema, mwimbieni wimbo mpya, mpigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Lakini hiyo ni shukrani, kwa kuwa neno la Bwana lina adili na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Anaendelea anasema, huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Shukuruni Mungu. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika gara. Hapa anajaribu kuwakumbusha watu sababu za kumshukuru Mungu. Usipopata sababu ya kumshukuru Mungu, huwezi kumshukuru Mungu. Na mimi nataka niseme hivi, ukitafuta sababu ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yako, hutaikosa, lazima utaipata. Hutaikosa, lazima utaipata tu. Mimi namshukuru Mungu hata kwa kuwa na miguu miwili natembea. Wengine wana mguu mmoja, wengine hawana kabisa hata miguu. Wengine unajua mikono yao imekatiwa hapa. Chakula wanakula kwa kukunja vidole na mguu, alafu ndipo wanakula. Wengine hawawezi, wanalishwa na mtu mwingine. Wakikusahau, wakimsahau ndio wamemsahau. Hawawezi kuvaa nguo wenyewe, hawawezi kuoga wenyewe. Wale sio wanyama, wale ni watu kama wewe.
Una sababu zote za kumshukuru Mungu, zote zote, huwezi kukosa. Hapa sasa anawakumbusha kwamba hata hii bahari mnayoiona yeye ndiye aliyefanya. Anasema nchi yote na imuogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Anasema maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Anaendelea, amesema mambo mengi. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Maana yake waliokuwazia vibaya, ambao wanapanga mabaya juu yako, asema hutangua, huvuruga mipango yao kwa ajili yako. Wewe unapita tu uko salama, unasubiri kwenda mbinguni. Sikiliza nikwambie, singekuwa Mungu anakutetea, hiyo mbingu ingekuwa ngumu hata kwenda, maana hata kanisani usingeweza kuja, kwa sababu leo hii ungekuwa kwenye godoro unatolewa nje na kuingizwa ndani. Lakini unajua mashauri ya waovu Mungu anayabatilisha bila wewe kuona, bila kusikia. Kutokuona maadui zako haimaanishi kwamba hawapo. Kutokusikia wanachokipanga juu yako si hakimaanishi kwamba hawapangi, lakini Mungu anabatilisha. Una sababu zote za kumshukuru Mungu. Anasema shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Sasa unisikilize vizuri. Mungu anapokuwa anakusudi na mtu, Mungu atamlinda na mabaya yote. Si kwa sababu yule mtu ana sifa nzuri, si kwa sababu anafanya vizuri. Anasema kusudi la Mungu. Sikiliza, tuko salama kwa sababu ya kusudi la Mungu, lakini zipo sababu nyingi ambazo kama Mungu angeruhusu shetani angetuchakaza, lakini anasema hivi, kusudi lake na fadhili zake ni za nini? Ni za milele. Kwa hiyo tuna sababu za kumwambia Mungu asante, asante. Kitabu cha Nyakati ya Kwanza sura ya 16 mstari wa 7 inazungumza habari za Daudi alipokuwa amerudisha sanduku la Bwana na kuliweka mahali alipopanda. Mstari wa 7 anasema hivi: ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze. Shukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Yaani watu wasiojua wajulisheni matendo yake makuu anayotenda. Kwa namna ya shukrani unakwenda kuambia nakushukuru Mungu. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Hata ukija hapa siku moja unasema ninamshukuru Mungu, amefanya 1, 2, 3. Kwa mtu mwingine aliyenyamaza, na wakati Mungu amefanya mambo mengi, unatambulisha na kumfundisha yule mtu kwamba Mungu anafanya, ila wewe umenyamaza tu. Mimi kwangu Mungu amefanya na nimesimama kumshukuru Mungu. Sema, waambieni watu matendo makuu kwa namna ya shukrani. Kwa nini? Kwa sababu shukrani ni uhitaji wa moyo wa Mungu. Shukrani ni udhihirisho wa moyo wa mwanadamu kwamba anatambua Mungu anafanya nini kwenye maisha yake. Mungu aliyoyafanya kwako hakufanya kwa watu wengine, na angeweza kuacha kufanya kwako akafanya kwa hawa aliyowaacha leo, lakini ni wewe Mungu amekupendelea, ni wewe anataka umshukuru, kwa sababu ni wewe ndiye aliyeona unaweza ukamshukuru akafanya hayo anayoyafanya kwako. Shukuru Mungu. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Anasema zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake, ili muweze kumshukuru. Zikumbukeni. Wewe unafuga kuku, ngoja niongee na wafuga kuku hapa, na waona wengi sana. Kuna watu hata kuku wa mboga wanamtafuta. Kuku wa mboga wanakula sikukuu ya Pasaka na Christmas. Wewe unaingia zizini unachinja wewe.
Unaona tu hakuna sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, hujafuga unaenda tu sema muuza kuku, nataka kuku wa kienyeji kabisa kabisa, piwa, sio wale wale, nataka kuku wa kienyeji. Alafu anachukua na kupa, unakwenda nyumbani unakula na watoto wako. Ngine anakwenda tu, naomba nipimie samaki kilo 20, kilo 15, nataka fresh, sio wale waliokaa siku nyingi. Wengine hawawezi, hawapati. Hivi huoni hata kitu cha kumshukuru Mungu kweli? Unakula chips, kuna watu wanazisikiaga tu. Huoni sababu ya kumshukuru Mungu? Wengine wanasikiaga tu harufu wanapopita kule kwa kanga chips. Alafu kama yuko kwenye boda boda anasema ongeza mwendo. Unajua aipite ile harufu. Wewe ukifika pale unasema nishushe hapa nichukue kuku kwanza ndio tutaendelea na safari. Lakini mwenzako anasema ikifika kwenye lile eneo ongeza nini? Ongeza mwendo, pita haraka, inamkera, inamsumbua, inamfikisha mbali. Acha mchezo wewe. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Acha mchezo. Shukuru Bwana. Shukuruni Bwana kwani yeye ni mwema. Shukuruni Bwana kwani yeye ni mwema. Shukuru Mungu. Amefanya. Kuna watu wakifua nguo wanabaki ndani, anachungulia, ikikauka atume mtoto akailete avae ndo atoke nje. Wewe zingine hata hauvaagi, umezisahau na miaka sijui mingapi hauvai. Wewe, wewe, wewe. Shukuru Mungu. Mstari wa 27, hebu ngoja niruke kidogo hapo. Na ule wa 28. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na furaha zipo mahali pake. Pale ndipo unapozipata wewe. Anasema baada ya kutambua haya, mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Lo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Unajua kwa nini wanaoimba hivyo wametambua anayoyafanya Mungu? Kwa sababu mpeni Bwana utukufu na nguvu, maana yake nini? Maana yake kuna mambo anafanya uwezo wetu usingeweza kufanya. Hatukuwa na sifa, hatukuwa na uwezo. Tuna maisha fulani ambayo kama singekuwa Mungu singeyapata. Na kama Mungu asingekuunganisha na channel fulani ambayo imekufanya uwe hivyo, usingekuwa hivyo leo. Ambao hawajaunganisha na hilo lango ambalo wewe Mungu kakuunganisha, hawako kama wewe. Tunaanza safari ya mwaka 2025. Gari limewashwa moto, tunakwenda. Ni maombi yangu lisimshushe hata mmoja, tufike salama wote. Ni maombi yangu kila mmoja apate siti, akae kwenye hili gari ambalo tayari limewasha moto. Nyakati ya pili sura ya 30 mstari wa 22 mpaka 27 kama unaandika. Hezekia akawafurahisha mioyo Walawi wote waliokuwa wastadi wa kumtumikia Bwana. Basi muda wa siku 7 wakala sikukuu, wakitoa dhabihu za sadaka na za sadaka za amani na kumtolea shukrani Bwana Mungu wa baba zao. Tutakwenda kumtolea sadaka za kawaida za ibada, lakini tutakwenda kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, na sadaka ya shukrani ndiyo inayotangulia leo. Sema na kusanyiko lote wakafanya shauri kufanya sikukuu siku 7 nyingine, wakafanya sikukuu siku 7 nyingine kwa furaha. Maana Hezekia mfalme wa Yuda aliwatolea kusanyiko matoleo ya ng'ombe 1,000 na kondoo 7,000, na wakuu wakawatolea kusanyiko ng'ombe 1,000 na kondoo 10,000. Tena wakajitakasa makuhani wengine wengi sana. Anasema na kusanyiko lote la Yuda Pamoja na makuhani na Walawi na kusanyiko lote waliotoka Israeli na wageni waliotoka katika nchi ya Israeli. Kuna wageni wako hapa leo, njoni tumshukuru Mungu pamoja. Nao waliokaa Yuda wakafurahi. Ikawa furaha kuu katika Yerusalemu, kwa sababu tangu siku za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli hayakuweko mambo kama hayo huko Yerusalemu. Ndipo wakasimama makuhani Walawi wakawabariki watu, ikasikiwa sauti yao, sala yao ikafika hata makao yake matakatifu, yaani mbinguni. Tunataka leo mbingu zisikie kwamba na sisi Kiluvya tunaweza tukamshukuru Mungu kwa sababu tunatambua matendo makuu. Tutatoa sadaka na mimi kama kuhani nitakuombea. Lakini nataka niseme hivi, nimekupa mambo mengi ambayo sadaka ya shukrani inaweza kufanya. Ninaomba useme na hiyo sadaka, uiagize hiyo sadaka kile ambacho nataka iseme. Sasa naomba ushike sadaka yako mkononi, nataka kuomba. Hii ni ibada maalum, ni ibada maalum. Fungua moyo wako, sio ibada kama ambazo umezizoea. Kuna kitu kinakwenda kutokea, kuna watu watakwenda kufunguliwa nguvu za giza. Inategemea unasema nini juu ya hiyo sadaka yako. Kuna watu wanakwenda kuachiliwa kiuchumi, kuna watu wanaenda kuachiliwa hata kwenye mambo ambayo yalikuwa hayawezekani kwenye maisha yao. Kuna kifungo kinakwenda kuondoka. Nyosha mikono yako juu, nataka kuomba. Karabaka sakosh. Ribo shekeke raba santa rabas. Wiyakarabo sekeke raba santa raba seke. Ni siku ya ajabu ulioifanya Bwana, ni siku ya ajabu uliotutengea kwa kusudi lako, ni siku ya ajabu iliyotoka kwenye vikao vyako mbinguni, kwenye kiti chako cha enzi. Mioyo yetu imefunguka kwako, tunakwenda kukuadhimisha kwa shukrani. Gusa maisha ya kila mmoja, gusa mahali ambapo alikuwa amekwama, mvushe mahali ambapo alikuwa ameshindwa kuvuka, na sadaka hii ikabebe nguvu ya shukrani inayotoka kwenye moyo wa mtu huyu, ikalibebe lile neno la kinabii, lile neno atakalokuwa amelinena. Na sadaka hii itakaposhuka kwenye hazina yako, nguvu yako isimwache mtu huyu, isimwache mtu huyu, isimwache mtu huyu, asitoke kwenye nyumba hii kama alivyo. Sadaka sikia, najua wewe una masikio unasikia, wewe hunena mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Sikia, ukabebe madhaifu, ukabebe magumu, ukabebe machozi, ukabebe masikitiko, ukaibebe huzuni ya mtu huyu. Kirabasekes. Kuna nguvu, nasikia kuna nguvu iko mahali hapa kwenye madhabahu kwa ajili ya yule ambaye ameutoa moyo wake kwa Mungu kwa ajili ya shukrani. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna wale ambao mashetani watataka kumzuia asije kutoa sadaka. Jikaze, jikaze mtumishi wa Mungu, ilete sadaka hapa, ilete sadaka hapa. Iko nguvu ya muujiza inayokusubiri wewe mchana wa leo. Iko nguvu kwenye madhabahu inakusubiri ukanyage hapa. Kuna upenyo uko karibu mlangoni kwako. Kuna upenyo kupitia sadaka hiyo, iko karibu na wewe. Kuna upenyo, nasikia upenyo, upenyo. Asante Yesu. Amen.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Baba? Kwa yote na shukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba?
Nyosha mikono yako juu. Hebu nyosha mikono yako juu.
Niseme nini Baba? Kwa yote na shukuru. Ye amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni. Kwa yote nasema asante. Amani Baba, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema. Imba, niseme nini? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru. Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Nini Bwana? Kwa yote nashukuru. Oh, niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru. Mwambie asante. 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 Yeah, asante. Baba, Baba, asante. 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 Yeah, asante. Baba, asante. Hallelujah.
Nyosha mikono yako juu. Mungu abariki praise and worship. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, moyo wa mtu huyu, moyo wa mtu huyu, moyo wa mtu huyu, moyo wa mtu huyu umetambua, umetambua yale yote ambayo umeyatenda kwake. Ndio maana amesimama kwenye madhabahu hii na kuleta sadaka yake kwako. Sadaka hii ikafungue malango na milango iliyokuwa imefungwa na adui. Sadaka hii ikanene uponyaji, ikanene baraka, ikanene mafanikio, ikafungue njia mahali pasipokuwa na njia. Tukiwa tumesimama kimya, naomba wafanyakazi mlio kwenye ajira njoni huku mbele. Karabasekes. Unakwenda kuona mambo hujawahi kuona. Kwenda kuona mambo hujawahi kuona. Unakwenda kukumbukwa mahali pa kusahauliwa. Riko rabasekan. Unakwenda kuondoka kwenye manyanyaso. Yule adui yako ambaye amekuwa adui ofisini kwako, Mungu anakwenda kukupatanisha naye kwa damu yake Yesu Kristo. Sadaka hii haitakwenda bure. Nyosha mikono yako juu yako rabase. Sadaka yako ikageuke kuwa silaha kwa ajili ya kuleta mabadiliko kule ofisini kwako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Kile ambacho moyo wako naanza kuona ndicho kinakwenda kutokea. Woraba seke. Kile ambacho moyo wako naona ndiyo kinakwenda kutokea. Huwezi kupokea ambacho hujaona. Huwezi kupokea ambacho hujasema. Karabo sekes. Wia korobo saikarabase. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni wewe uliyesema asiyefanya kazi na asile. Ninaisogeza ajira ya mtu huyu, naisogeza ile ofisi, na kileta kile kiti chake anachokaa pale ofisini. Neema yako Baba iwe juu yake. Na waleta watu wote wanaofanya kazi nao ofisini. Ninatangaza upatanisho kwa damu ya Yesu Kristo. Waliozuia haki zake wakaachilie, mioyo yao ikaachie na mikono yao ikaachie. Mahali ambapo jina lake lilikuwa limefichwa kwenye kabati au kwenye kapu au kwenye sehemu yoyote ile katika hazina, Mungu likawekwe mezani, likawekwe mezani, likawekwe mezani.
Faili lake likawekwe mezani. Karabosa kaka rikandaraba seke, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haya adui, achia maisha ya huyo mtu kwa jina la Yesu. Natangaza baraka, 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 baraka za Mungu juu yako. Baraka, baraka ofisini, kazini, baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu mkumbuke mtu huyu. Ninaharibu ule uadui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naharibu ule uadui kule ofisini katika jina la Yesu. Naomba mtu mmoja nisaidie hapa. Saidie, naomba njoo hapa. Pokea miwani, toa miwani. Ondoa miwani tu, mwachie hapo chini. Mwache hapo chini. Karabakaseke. Nguvu za giza mliokuwa mmekaa kule ofisini, nguvu za giza mliokuwa mmeweka ngome kule ofisini, na agiza moto kule ofisini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia. Kila nuizo mlilonuizwa mkafuatilia maisha yake kule ofisini, na achilia damu ya Yesu, nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth katika jina la Yesu. Nyinyi mlikuwa mmezuia promotion ya huyu mtu katika jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natangaza mbaraka juu yake, mbaraka juu yake, mbaraka juu yake, mbaraka juu yake kwa jina la Yesu. Natangaza kuinuliwa, natangaza kupandishwa katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana uliyeahidi kwamba utatuketisha pamoja na wakuu, mketishe mtu huyu mahali anapostahili katika jina la Yesu. Adui toka, achia. Pokea baraka zako, mikono yako ikafanye na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mikono yako ikapokee haki ambayo inakustahili wewe katika jina la Yesu. Haki uliyokuwa umenyimwa ninaiachilia kwenye mikono yako, ninaamuru ikujie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea katika jina la Yesu. Ninafisha uadui, ninaharibu uadui uliokuwa umewekwa kule ofisini kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza kuhamishwa kwa kila aliyekuwa mwiba kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka adui, toka adui. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Jesus. Mungu akubariki. Wakati wanaondoka hawa, naomba wafanyabiashara njooni haraka. Dada wewe njoo hapa. Huyo hapo. Yes. Nasikia kifungo, kifungo. Nyosha mikono yako juu. Mungu anakwenda kukufungua. Mere sogea hapo. Karaboseke. Ule uchungu na yale maumivu vikuondoke, vikuachie, kwa sababu Bwana anakwenda kufungua msimu mpya. Msimu mpya. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea. Msaidie tu taratibu, msaidie, usishindane naye. Karaba sekes. Sogea hapa dada Jane, sogea. Hukupaswa kuwa na mshahara huo kwa bidii na juhudi unazozifanya kule ofisini. Aliyekalia jina lako ninamuondoa, hata likalia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adui achia, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho wake uwe mkuu, ingawa mwanzo alikuwa mdogo, katika jina la Yesu toka. Sogea mbele wafanyabiashara na wajasiriamali, mje pamoja, tusiwe na makundi mengi. Karaboseke. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uchungu toka, roho ya kukataliwa toka. Fanya biashara na wajasiriamali, nyosha mikono yako juu. Andika tarehe hii, ni msimu wako mpya unaanza. Karabakasekesha. Msibanane sana, hakuna sababu ya hata kule ungekuwa hata kule nyuma, nguvu ya Mungu inagusa tu, inagusa. Msibanane sana. Nyosha mikono yako juu.
Ukashike na kufanikiwa, ukakamate, asiwepo kukunyang'anya, asiwepo kukuibia. Hakuna chuma ulete wala roho ya uharibifu. Rika raba shekesa wia karaba kaseke. Kila andiko na kila aya iliyokuwa imeandika jina lako na kuharibu biashara yako, na ilifuta hilo andiko kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta kila nuizo iliyokuwa limekufunga kwa damu ya Yesu Kristo. Hata miungu wale wa kwenu, kwa baba yako na mama yako, waachie biashara yako, waachie ujasiriamali, waachie kazi ya mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza mbaraka pitia kwenye mikono hiyo uliyonyosha juu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fedha chafu uliyoipokea ikaingiza nguvu za giza, ikafanya agano la umasikini, na vunja hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe roho uliyeingia kupitia ile pesa, toka, achia, toka, achia, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, na mfungua yeye na kazi yake na biashara yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia mbaraka, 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 mbaraka juu yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za giza mliyekuwa mnamrudisha, mnamshusha na kumpandisha, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mashetani wa majirani, wafanya biashara wenzake, na wafukuza kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa uliokuwa unafanya asipate wateja, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, huna mamlaka. Na achilia damu ya Yesu Kristo na moto mkali, na achilia na kibali. Pokea kibali kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kibali kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kukataliwa, kimbia, ondoka, achia kwa jina la Yesu. Chuma ulete roho ya uharibifu, wewe ulikuwa unaiba fedha yake, anauza hazioni pesa, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ulikuwa unazuia wateja wasiende kwake na kufukuza, na achilia moto mkali, toka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mbaraka wako. Ninaifunga roho ya hasara na kuitupa mbali na wewe kama ilivyo mbali mashariki na magharibi. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naitupa mbali roho ya kufilisika, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea mbaraka, pokea mbaraka endelevu, ukafanikiwe, ukainuliwe, ukapandishwe, na Bwana awe pamoja na wewe, kila utakachoshika akakibariki. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Kama unajisikia vibaya usiondoke hapa. Naomba turudi kwenye viti. Kama unajisikia vibaya usiondoke. Usiondoke, wewe baki hapa. Baki hapa. Roho wa Mungu ana kazi na wewe. Kama unajisikia vibaya kijana njoo hapa. Wewe hapa. Nasikia Roho wa Mungu anakuita, njoo simama hapa. Jesus. Ulikuwa unampeleka wapi? Toka! Saidia huyu. Haya mashetani nyinyi mmefunga kazini na muondoke sasa hivi, ondoka. Achieni na kampuni yao, achia. Toka nisikuone hapo. Luka kimbia. 1 2 3. Get out. In the name of Jesus. Get out. Get out. Get out. Jesus. Hebu sogea, msogeze, mguse, sogea hapa. Sogea hapa. Mashetani hawana cha biashara ndogo wala kubwa. Miungu nimewaona, miungu nimewaona. Hataishi kama watu wa kwao. Chomoka na kupiga mshale wa moto. Luka ondoka. Jesus. Wakati huo naomba mjiandae mafundi mnaofanya kazi kwa mikono, mafundi wakitoka hapa mtakuja. Mafundi, mafundi. Fundi yoyote ulioko hapa. Chomoka muondoke, acheni mikono yake haraka. Ile alama naifuta kwa damu ya Yesu Kristo, haitakaa kwenye viganja vyake tena. Kimbia nisiwaone, nisiwaone, nisiwaone kwa jina la Yesu, nisiwaone, nisiwaone. Naisafisha mikono yake kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka, ondoka, toka, achia. Na washa moto kwenye viganja vyake. Luka muondoke. Aya, safari. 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 Safari kwa jina la Yesu Kristo. Safari. Naifungua mikono yake katika jina la Yesu. Kimbia nisiwaone tena. Pokea mjiza wako. Pokea mjiza wako. Pokea mjiza wako. Pokea mjiza wako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea. Teo njoo hapa. Teo kimbia. Teo yuko wapi? Teo yuko wapi? Jesus, Jesus. Karabakasi. Hebu nipe mkono wako dola. Pokea muujiza wako. Hawatakurusha tena bila faida. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiruka, ukirudi, ukapokee. Ukapokee. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Tukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako. Funika biashara za watu hawa. Katika jina la Yesu. Funika biashara za watu hawa. Katika jina la Yesu. Funika ujasiriamali wao. Riki karabase. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kababaraba, mizimu, majini, miungu, toka! Toka, huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema, hebu sogea hapa. Binti yangu, msogeze hapo. Sogea hapa. Lete mikono yako hapa. Anyosha mikono yako juu. Haya, achieni kama mmekataa kunyosha, achia. Najua mnaogopa. Haya, achia mikono yake haraka. Kwa jina la Yesu. Haraka. Ninawasha moto kwenye mikono. Toka, achia. Teo njoo hapa. Jesus. Nasikia nikwambie vita yako imezikwa, haitafufuka tena. Mlete huyo binti huku. Haya, mwachieni haraka. Haraka, kimbia. Haraka. Chomoka, kimbia. Achia na akili zake, achia ufahamu wake, toa mzigo kwenye akili yake haraka. Ruka, kimbia. Haya, safari. Wewe kijana, hebu njoo hapa. Mungu anakwenda kukufungua. Wewe ni tajiri. Kwa jina la Yesu. Jesus. Pokea muujiza wako. Naomba mafundi kimbieni haraka. Mafundi hufanya kazi kwa mikono yao na kwa akili. Mungu anakwenda kufungua akili zako. Wakati mwingine ulikuwa unafanya vitu unakosea, wateja wako wanakulaumu kwa sababu kulikuwa na kifungo. Karabasekes. Mungu, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako. Tena ni wako, ni wako, utukufu ni wako. Funike ufahamu wa mtu huyu na nguvu yako, na moto wa Roho wako Mtakatifu penye kwenye fahamu zake. Kila aina ya uzito kwenye akili iondoke, imwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uchovu uliokuwa unampata na uvivu wa kipepo na majini, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka. Roho ya kukataliwa uliokuwa unazuia wateja wasiende kwake, ninaachilia damu ya Yesu Kristo na kufukuza na washa moto mkali. Toka, achia. Natangaza kibali katikati ya jamii atakayokuwa naihudumia mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kazi zake zipate kibali kwa wateja wake na kwa wahitaji anaowahudumia katika jina la adui. Toa uzito, toka adui, toka na hicho kifungo chako ulichomfunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kisa njoo hapa, sogea hapa kwangu hapa.
Wewe ulikuwa umemfunga, sikia, nasema na wewe kwa sababu nimekuona. Nimekuona. Haya maisha hapaswi kuishi. Kila ulichofunga na fungua leo. Katika jina la Yesu, achilia wepesi kwenye mikono yake na kwenye akili yake. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haya, kimbieni muondoke haraka. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, pokea muujiza wako. Mungu aachilie msimu mpya wa ufundi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akatengenezwe mwisho wenye nguvu, mwisho wenye utukufu katika jina la Yesu. Mungu apanue mipaka yako ya ufundi na jina lako liende mbali, Bwana alipeleke na kulitangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kile utakachokifanya kwa mikono yako iwe kwa ajili yako. Asiwepo wa kula nguvu zako katika jina la Yesu. Asiwepo wa kutumia jasho lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea mbaraka, pokea mbaraka, pokea muujiza kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akuinua. Muondolee uharibifu kwenye mikono yake. Vitu visiharibikie kwenye mikono yake katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya ubora na ufanisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia hekima na ufahamu wa umakini ndani ya akili yake kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akufundishe na kukuongeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akuketishe kwenye chuo chake cha ufundi na kukufundisha zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Barikiwe utokapo, barikiwe uingiapo, barikiwe mjini, barikiwe mashambani ambako watu wanasema hakuna kazi, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Usiondoke unalia, njoo hapa. Sogea hapa kwangu. Pokea muujiza wako. Ninamfungua mikono yake. Chomoka, ondoka. Achia miguu yake, achia miguu yake, achia miguu yake. Hebu sogea hapa binti. Nimesikia miguu yako imefungwa. Naifungua miguu yako. Haitachoka tena ukiendesha ile cherehani. Toka miguuni mwake kwa jina la Yesu. Chomoka, kimbia, mnapita kwenye vidole. Achia. Luka, luka. Kimbia. Kwa jina la Yesu. Yuko mwingine fundi, mwingine wa cherehani. Kishona unasikia miguu yako inachoka kuliko mwili wako. Naomba inuka, njoo tuombe. Yuko mwingine, yuko mwingine. Yuko mwingine. Mungu amekufungua binti, nenda. Wewe simama usiondoke. Sogea hapo. Simama huko. Hebu tanguliza mguu wako wa kulia, tanguliza hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe huweka utayari kwenye miguu kwa ajili ya Injili, lakini kwa ajili ya kazi zetu. Na wewe ndiye huifanya miguu ya mwanadamu kuwa na utayari na wepesi kama kurungu na miguu yake. Na ifungua miguu ya mtumishi wako iliyofungwa, ule mzigo na yule nyoka aliyeshika miguu yake, natuma upanga wa moto kwa jina la haya. Kimbia haraka, ondoka. Sanda walizofunga miguu yako nazifungua. Imekwisha. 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 Haya, nyinyi mlioshika miguu yake na nyinyi muondoke. Kilichowaweka kwenye miguu yake nimekiharibu. Luka, kimbia, mwachieni. Fanyeni haraka. Nyosha mikono yako juu. Yes. Roho ya kukataliwa, roho ya kudharauliwa. Mliokuwa mnafanya binti anadharauliwa hata na wateja wake, na kuwa mliondoka. Ondoka, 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 ondoka.
Natangaza heshima. Natangaza kukubalika. Bora ungekuwa unakuja mbele badala ya kurudi nyuma. Hebu njoo mbele huko. Njoo mbele. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Njoo mbele. Ongeza hatua. Ongeza hatua. Wafugaji naomba mjiandae. Sogea, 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 sogea. Sogea. Haya, mmefika kwangu, mwachieni sasa. Haya, ondoka. 1, 2, 3, nisiwaone hapa. Kimbia, ruka. Naomba wafugaji kimbia mara moja. Kufuga ni roho. Kufuga ni roho. Na Biblia inasema kwamba mfugaji au mchungaji mwema akipoteza kondoo mmoja kati ya kondoo 100, na waacha wale 99 na mfuata mmoja, na akimpata huyo mmoja hufanya sherehe kwamba kondoo wake mmoja aliyekuwa amepotea amepatikana. Ni roho. Mpaka imetolewa mfano kwenye Biblia, ni roho. Na Mungu aiongeze hiyo roho iwe na nguvu ndani yako, apanue hata yale mazizi yako na mabanda yako ya kuku wa kufugwa. Roho ya mauti inayofuatilia mifugo yako. Yesu alishinda kifo na kaburi. Alimeza mauti. Sikia mauti unayekula mifugo ya mtu huyu. Sikia mauti unayeua wanyama na mifugo ya mtu huyu. Leo ninakomesha kazi yako juu ya mikono ya huyu mtu. Vyote vilivyoko kwenye zizi lake na vilivyoko kwenye banda lake viko kwenye mikono yake. Ninaitakasa mikono hii na kuibariki katika jina la Yesu. Uzao ukatoke kwenye mikono hii, vikazaliwe na kuishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho ya utasa toka, achia, huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka roho ya utasa kwenye mifugo yake, toka, achia mauti, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natangaza kupanua banda lake, kupanua zizi lake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natangaza kupanua mradi wake wa mifugo yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea kwa jina la Yesu. Kusitokee mapooza wala kufa kwa wanyama wako, wa mifugo yako, wadogo wa kondoo wako, na kwenye zizi lako na kwenye banda lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Ukafuga kibiashara kuanzia leo, na mifugo yako iwe biashara badala ya kula na matumizi madogo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Wewe unasikia mikono yako inauma wakati naomba hapa, rudi hapa, usiondoke. Unasikia mikono yako inauma wakati nakuombea sasa hivi hapa. Wafugaji, wafugaji. Mikono yako unasikia inawasha. Nyosha mikono, fanya hivi tu, wewe fanya hivi. Sogea hapa, sogeeni hapa, niwaombee. Jesus aliyekuwa na haribu mifugo yako alikaa kwanza kwenye mikono yako. Na leo nimetumwa kumuondoa, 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 kumuondoa. Haya, ondoka haraka. Nimeagizwa nikuondoe kwenye mikono ya mtu huyu. Toka! Kimbia haraka. Hautawasha mikono yake tena kuanzia sasa. Na achilia moto, hutaishi kwenye hii mikono. Ile damu ya Yesu iliyotoka kwenye viganja vyake na ishuke kwenye hii mikono na kuitakasa mikono hii. Hautabaki tena. Lile agano ulilofanya na hii mikono nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Luka, kimbia. Uwe miungu au mzimu au jini, achia kwa Yesu Kristo wa Nazareth. Ule uliingia kwa aya, na ifuta ile aya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Uliingia kwa manuizo, na futa ile manuizo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Toka, achia mikono yake. Hautaiba tena kupitia mikono hii, wala hutaua tena. Toka. Pokea muujiza wako. Imekwisha. Pokea muujiza wako. Imekwisha.
Pokea muujiza wako. Amen. Hebu niangalie, fungua macho yako, nitazame. Usifanye hivi mikono yako yote miwili, usiweke mkono mmoja kifuani. Yes, tukufu wako Jesus. Pokea muujiza wako. Wakulima, kimbia mara moja. Mboga mboga, mashamba, fanya haraka. Hautalima kile ulikuwa unalima tena. Mungu anakwenda kwa advance kilimo chako kwa uweza wake. Wia karabakase. Wala sumu ya pakanga inayotoka kwenye ile nyota haitaunguza mazao yako, wala ndege walao wala wanyama waharibifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza uponyaji juu ya ile ardhi unayoilima, na iharibu mauti kwenye ile ardhi na mipaka yako yote pande zote nne, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nazungushia ukuta wa moto eneo lako unalolima, adui asikanyage na kuharibu. Na achilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mikono yako ninaifungua katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naitenga mikono yako na laana ya Kaini, ile laana ya damu naifuta hata kwenye ardhi ile kukiwa na damu inayopiga kelele, na nyamazisha ile sauti kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama kuna madhabahu ya miungu iliyowekwa mahali pale kwenye ile eneo, wewe hukujua ukalinunua, na haribu hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Na achilia mbaraka juu yako, mbaraka juu ya mikono yako katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jiachie, jiachie, jiachie. Ukija hapa uwe serious. Jiachie ukija hapa, kwa sababu ukija hapa kuna kitu unatafuta. Kwa hiyo kama umegawanyika, akili yako kama ina wazo lingine, hautatoka na kitu hapa. Jiachie, fungua moyo wako, jiachie. Kuna kitu Mungu anaondoa lile pando asilolipanda baba shambani kwako. Mungu anaondoa lile pando na kufuta kile kilichonuizwa juu ya lile shamba unalolima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza mbaraka juu yako. Mashetani mlioshikilia hiyo mikono, haya ondokeni kwenye mikono yake haraka. Salome, hebu nyosha mikono juu. Salome Filipo Bugobola, nyosha mikono yako juu, usipanguse mkono. Nyosha mikono yako juu, nisikilize mimi. Wewe adui, haya toka haraka. Kushoto kwake, kuanzia mkoto mpaka mguu. Kimbia. Haya, ruka haraka, ondoka. Chomoka, ondoka. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Baba, utukufu wako uwe juu ya shamba la mtu huyu, uwe juu ya bustani yake katika jina la Yesu. Mikono yake ikashike mundu, ikashike na jembe, ikashike na upanga, akafanikiwe katika jina la Yesu. Mipaka yako ikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Mungu iwe juu yako kwa kile unachopanda na kile utakachovuna katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zako za shambani zikakulipe sawasawa na ulivyozitoa, kile ulichowekeza kakulipe sawasawa na ndoto zako ulizoota katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia hofu kwa wajakazi wako unaowatuma kule shambani, na funga roho ya wizi na roho ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia mbaraka juu yako, pokea mbaraka kwa ajili yako na kwa ajili ya uzao wako katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akubariki kule shambani utakapoingia na kutoka. Neema ya Mungu iwe juu ya mikono yako, utakachofanya kikafanikiwe katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki. We binti, we dada, njoo hapa. Huyu hapo, huyu hapo. Sogea kwa sogea. Nasikia wewe eti ni mtumwa, unatumikia nguvu zako wanakula wengine. Haya, mnaokula 1 2 3, chomoka, ruka, kimbieni. Hata kuwa mtumwa tena. Natangaza kuwa bwana badala ya kuwa mtumwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia moyo wake, achia nafsi yake. Naomba Watu wa huduma mnaotoa huduma, waimbaji na wahudumu wengine, njooni hapa, nataka tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndani ya moyo wa mtu huyu umeipanda mbegu ya huduma ili akutumikie wewe, pate kutukuzwa kupitia maisha yake. Neema yako iliyoko mahali hapa na ule utume ulionituma ili kuharibu ule ukuta ambao ulikuwa shetani amemwekea mtu huyu kwenye huduma yake, na ubomoa huo ukuta ya adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na iondoa hofu na kumtenga mbali na yeye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya kukataliwa, roho za upinzani na wafukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho za kutokujiamini, mashaka, wasiwasi, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, achilia neema ya vipawa, vipawa juu ya mtu huyu, vipawa na kukubalika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia neema na vipawa na kukubalika juu ya mtu huyu na huduma uliyoweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wewe uliyesema utatutoa utukufu kwenda utukufu. Ninaomba Mungu auone utukufu mwingine 2025, au vione viwango vingine 2025 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua milango ya baraka, achilia neema juu ya sauti kwa wale wanaoimba, achilia nguvu ya upako na uweza wako utembee juu yao wanaofanya huduma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea. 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 Mashetani sikieni, mliyekuwa mmesimama kuwa kikwazo kwenye huduma yake. Miungu msioumba mbingu na nchi, sikia. Toka, achia maisha yake, toka, achia huduma yake kwa jina la Yesu Kristo. Hamtakaa kimya, hamtanyamaza. Hamtanyamaza, hamtanyamaza, hamtanyamaza. Ninawasha moto ambao hamjawahi kuona, hamtanyamaza. Nawasha moto huko mlikojificha, hamtanyamaza. Toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, ndio. Ondokeni na hofu zenu, ondoeni uzito wenu, roho za kukataliwa, toka, toka, ndio, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akufungulie mlango wa huduma ambao hakuna anayeweza kuufunga. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakubariki, baraka na uweza wa Mungu uwe juu yako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka wako kwa jina la Yesu. Pokea msimu mpya na Bwana akakuinue tena, akujaze tena na viwango vingine tena viwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika msimu mpya ukatembee kwa ushindi na ujasiri kwa jina la Yesu. Ukatembee na kibali cha Mungu kiwe juu yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Naomba watoto ambao mtakwenda kuingia madarasa mengine, kimbieni mbele mara moja. Najua mko hapa watoto. Siombi kwa sababu mnaenda shule, nataka niombe nyinyi muwe baraka kwa wazazi wenu, kwa sababu kosa ada kwa mzazi si kwa ajili ya mzazi, ni kwa ajili ya kifungo cha maisha yako ya kesho yako wewe. Lakini inaweza kuonekana kama mzazi ndio kashindwa, lakini lengo ni wewe usisome. Nyosha mikono yako juu. Nataka upokee ada. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia baraka juu ya mtoto huyu, kuanzia wale wa chekechea. Baba, utukufu wako wafunike. Wora kasekesha ikasa. Mashetani wote Mliokuwa mmejipanga kuzuia shule, kuzuia masomo ya huyu mtoto, sikia, nimewatangulia mbele. Achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia ile fedha, achia ile ada, achia ile shule nzuri mliokuwa mmeishikilia katika jina la Yesu. Natangaza baraka juu ya huyu mtoto katika jina la Yesu. Natangaza atakuwa kichwa wala sio mkia. Roho za vifungo mliofunga ufahamu wake, toka nyinyi mnaokwenda kumzuia asifanye vizuri kwenye interview, achia ufahamu wake kwa jina la Yesu. Achia ufahamu wake kwa jina la Yesu. Achia akili zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka. Mungu, uwepo wako funike mtoto huyu. Kwa ajili yake wazazi wake wakabarikiwe. Kwa ajili yake milango ya fedha ikafunguliwe. Kwa ajili yake milango ya shule nzuri ikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na aende na kibali mtoto huyu katika jina la Yesu, kusiwepo mapungufu. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka sasa hatutakapokuwa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya kukataliwa, mlikuwa mmejipanga walimu wamkatae wasimpokee, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia kibali juu yake, pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo. Hebu watoto sema amen. Sema amen. Sema nitasoma mpaka chuo na nitafaulu. Sema kuanzia leo tatizo la ada nimesahau kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Katika jina la Yesu Kristo. Mbingu za mahali hapa zinazoiangalia madhabahu hii na zisikie na ziwe shuhuda kwamba siku ya leo tumeifanya kuwa maalum kwa ajili ya shukrani, na hakika tumezileta shukrani zetu kwako. Neema yako Baba iwe juu ya kila mmoja, na ile sadaka ambayo ameitoa kwenye madhabahu hii, Mungu ikaendelee kunena shukrani kwenye kiti chako cha enzi, na ukasikie e Mfalme, kwa sababu utukufu ni wako, heshima na mamlaka na uweza vyote ni vyako, na haya yote ambayo tunayo na yale tunayotarajia yote yanatoka kwako. Pokea shukrani zetu, pokea shukrani za mioyo yetu, pokea shukrani za nafsi zetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu wote tuseme amen.